Jahazi TV.
E bwana, mambo vipi? Leo tupo katika mtaa wa Kangagani Pemba na tupo na challenge hapa kwa ajili ya kuuliza maswali fulani hivi kwa ajili ya kuwapima akili zao, vipi zimechangamka au vipi? Twende tukasikilize.
Kwa jina naitwa Umu Kulthum Hatibu Juma, natokea kitaa cha Kangagani. Pia nina miaka 18.
Basi linalotokea mkoani kuelekea Chake linachukua lisali 1.5, na basi hilo hilo linalotokea Chake kuelekea mkoani linatumia dakika 90. Je, kwa nini?
Kwa sababu anatumia mwendo mkubwa. Ikitumia dakika 90 inakuwa ni mwendo mdogo.
Nimekutana na kijana hapa, ngoja tumuulize swali letu.
Kwa jina naitwa Vuai Abdalla Hamis, natokea Pemba, natokea Ng'ambwa.
Basi linalotokea mkoani kuelekea Chake Chake linachukua lisali 1.5, lakini basi hilo hilo linaporudi kutoka mkoani kuelekea Chake Chake linatumia dakika 90. Je, kwa sababu gani?
Tatizo gumu hasa barabara. Barabara kidogo huku kidogo chafu, lakini haina tatizo. Mbona sio muda mrefu sana kama mnapishana, kama kwenda na kurudi, sio muda mkubwa sana. Kutoka Chake kuja hivi manake anaharakia, lakini kurudi kwendea kule anakuwa hana wasi, anaangalia na gepu dereva mwenyewe. Anaangalia bwana imesa hivi nende mdogo mdogo, time nyingine inakuwa wanatuwaisha, lakini ndo changamoto ndo hivyo kifupi. Time nyingine madereva tu wenye wao. So kama ndo kama barabara ile mbovu sana ile, madereva akiamua ndo ameamua.
Kwa jina naitwa Lela Omar Hamadi, natokea kijiji cha Kangagani, wilaya ya Wete, Kaskazini Pemba.
Basi linalotoka mkoani kwenda Chake linatumia lisali 1.5, lakini basi hilo hilo linalotoka Chake kuelekea mkoani linatumia dakika 90. Je, kwa nini?
Likaja Chake mara nyingi huwa linakuja free, yani linakuja moja kwa moja, lakini linapofika Chake kurudi mkoani, watu wengi huwa wanashuka vituo tofauti, kwa hiyo hapo muda utapotea.
Swali letu lilikuwa linasema hivi: basi linalotoka Chake Chake kuelekea mkoani linatumia lisali 1.5, lakini basi hilo hilo linaporudi kutoka mkoani kwenda Chake Chake linatumia dakika 90. Je, ni kwa nini? Na hilo ndo swali ambalo tumeweza kuliuliza pamoja na kupata majibu yake kwa siku hii ya leo. Bado una nafasi ya kushusha komenti yako hapo chini ili kuweza kulijibu swali kwa usahihi kabisa. Jina langu Zainab Ali, Jahazi TV.
Jahazi TV.